Tanzania imepata baraka kuwa na wageni wakubwa kabisa kutoka India, na hii ni inasababishwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya ziara yake kule India. Watu wengi sana wa India waliona umuhimu wa wao kuja na kuwekeza Tanzania kwa kile ambacho mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alikifanya. Na siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kuungana na hospitali inaitwa Kokilaben Dhirubhai Ambani ambayo inatokea kule Mumbai, India. Wamekuja Tanzania wakitaka kuwa na mahusiano mazuri na sisi, na habari njema ni kwamba wameanzisha center ambayo itakuwa ni kitovu kati ya Tanzania pamoja na India kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ana tatizo, anaumwa, anaanzia kwenye center, alafu wao wataleta madaktari na madaktari hao waliobobea watakuja Tanzania na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Kokilaben Dhirubhai Ambani Hospital represents the vision of our chairperson, Mrs. Tina Ambani. In a short span of less than 15 years, we are now rated as the #1 hospital in India. And it's wonderful coincidence that in a month where the president of Tanzania has visited India, it's in the same month that we are here to open our coordination office. The goal of this coordination office is to work together with the local doctors, the patients, and the government to see how do we provide quality healthcare to the citizens of Tanzania. And for the same, we have a very senior team of doctors here with us to launch this office, which is going to happen this evening at the hands of the Honorable Health Minister of Tanzania. We have with us Dr. Suresh Rao, who's our director, Center for Children's Heart. We have Dr. Rajesh Mistry, who's our director, Center for Cancer. And we have Dr. Abhay Kumar, who's our head of Neuro and Spine Specialty. So together, we are here to make sure that we launch this office and also work with the local teams to collaborate with the government and the private institutions here and provide quality healthcare to the citizens of Tanzania and surrounding countries.
Toka tumepata uhuru tumekuwa na utamaduni, madaktari wanakuwa wanakuja wanakaa miezi miwili wanaondoka nchi mbalimbali, madaktari wanakuja wanaondoka, lakini toka tumepata uhuru tunakwenda kuandika historia sasa. Maana yake center ya Kokilaben Hospital inakuja kufunguliwa hapa.
Yes.
That means madaktari wa kule watakuwa hapa, watashirikiana na madaktari wetu. Tuna advantage mbili. Kwanza tunaenda kupata ongezeko la kitaaluma kwa madaktari zetu. Madaktari wetu sasa wanakwenda nao kupata elimu zaidi wakikaa na watu, la kwanza. Lakini la pili, sisi sasa tunaenda kutibiwa hapa. Maana hautakuwa na kosi za kusafiri na kurudi. Hii ndio kazi ya mtu ambaye anatakiwa kufanya baada ya rais kufungua mipaka. That's what we are looking for. Hiko ndio kitu ambacho kinaleta tija kwa nchi yetu. Mimi niwapongeze, na usiku wa leo nafikiri Mheshimiwa Waziri wa Ummy Mwalimu, waziri mwenye dhamana, ndio atazindua rasmi, na branch yetu ikishafunguliwa, Watanzania sasa don't hesitate.